Lie, baby, you got me mental. I wanna see around, come to my ghetto. Yeah. If you not be there, I go use my ghetto. Yani nachanganyikiwa kama Makonda amenita Central. Yeah, I got a big banana, no be for monkey. I wanna give it to you, the way you dance, banana, you so nasty. I'ma do me, I do you.
Bana, nianze kwa kusema Tembo ni hatari kwelikweli, kwa sababu jinsi ambavyo anazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania, lakini pia jinsi ambavyo anazidi kuwapa mkwara wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu ambao wamekuwa wakiiponda sana albamu yake ya Afro East, albamu ambayo inatarajiwa kuachiwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 3. Watu wengi wamekuwa na maneno mengi sana kwamba hakuna chochote ambacho kitakuwa kikiendelea, kwa sababu Harmonize amekuwa akiachia nyimbo kadhaa hapa nyuma, watu wamekuwa wakisema kwamba sio nyimbo nzuri na nini, lakini Harmonize anawapa mikwara wale ambao wamekuwa wakisema maneno hayo kwamba nyimbo zake sio mzuri, nyimbo yake tangia ameondoka WCB nyimbo yake mzuri ni Uno tu, zingine sio kali, lakini hajawaza kabisa yale maneno ambayo watu wamekuwa wakimuongelea. Lakini tunaona kazi zinazidi kwenda na tunaambiwa siku ya tarehe 14 basi mashabiki wake watakuwa wakienjoy burudani mzuri kutoka kwa Tembo ama Jeshi mwenyewe, kwa sababu sasa hivi bwana ameongeza tatu yake ya pili ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wametamani kujua ni nini ambacho kimemfanya Harmonize aweze kujiita Tembo. Lakini Harmonize mwenyewe nadhani hiyo siku ya tarehe 14 ataweza kuachia sababu zote ambazo zimemfanya aweze kuchora tatu ya Tembo, tatu ambayo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba chanzo ama sababu ambayo imemfanya Harmonize aweze kuchora tatu hiyo ni kwamba Tembo tunafahamu kabisa kwamba mbugani hana balaa gani, kwamba ukikutana naye lazima umkimbie na akikuona balaa lake nadhani kila mtu anafahamu. So watu wengi wamekuwa wakizungumzia hivyo, lakini Harmonize kupitia page yake ya Instagram bado anaendelea kuonyesha clip mbalimbali za ambazo zinamuonyesha yuko studio na wasanii mbalimbali. Juzi kati aliweza kuonyesha ile ambayo yuko na Yemi Alade studio, alafu yuko Faliz mbele ya producer Crazy Beat kutoka Lagos, Nigeria. Lakini leo ameweza kuposti clip ambayo yupo na Fino, mmoja wana hip hop kutoka kule Lagos, Nigeria, wanafanya vizuri. Lakini pia ameweza kufanya kazi na Rayvanny, ameweza kufanya pia na Harmonize. Kama miezi 6 ambayo imepita waliweza kutoa nyimbo yao na Harmonize, japokuwa nyimbo yenyewe haikuwa official na nyimbo ambayo hata Harmonize hakuweza kuiposti kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia hata Fino mwenyewe aliweza kuiupload tu mtandao wa YouTube, lakini hakuweza kuifanyia promotion yoyote, ikapelekea nyimbo hiyo kutofanya vizuri, na hata sasa hivi ukienda kuiangalia ina viewers kama 60,000 tu. So watu wengi wafahamu kabisa kwamba Fino bwana alishawahi kufanya kazi na Harmonize, lakini hii clip ambayo inaonyesha ni kwamba wanaandaa kazi yao nyingine ambayo itakuwa ikijumlishwa kwenye albamu ya Afro East ambayo itakuwa ikiachiwa siku ya tarehe 14 mwezi wa 3, siku ambayo itakuwa ni special kwa mashabiki wa Harmonize, lakini pia itakuwa ni siku ya kumbukumbu kwenye muziki wa Harmonize, kwa sababu ndo siku ambayo atakuwa akirelease albamu yake ya kwanza tangia ameanza muziki wa Bongo Flava. Pia ameanza kuimba hadi sasa hivi anamiliki doo kupitia muziki wa Bongo Flava, kitu ambacho hata mwenyewe hakuwazaga kabisa kwamba ipo siku ataweza kuwa doni na ataweza kujulikana kimataifa na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, kama ambavyo sasa hivi amekuwa akizungumziwa na kulinganishwa na wasanii mbalimbali ambao ni wakubwa, wasanii ambao pia ameweza kuwakuta kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia ameweza kuwapita. Na sasa hivi ukimzungumzia Harmonize lazima uzungumzie brandi nyingine kabisa, brandi ambayo inafahamika karibia dunia mzima na brandi ambayo inawakilisha taifa letu. Lakini pia ukiachana na hivyo tu kwamba ni mmoja wa wasanii ambao pia wanaonekana ni wasanii ambao wana malengo makubwa, hawajakata tamaa kwamba kuridhika na nini. Mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba bado ana vitu baadhi ambavyo anatamani kuvifanya, lakini bado muda tu. Ndio maana tunaona kabisa bado Harmonize anazidi kupambana, lakini pia vikwazo of course vimekuwa vingi na nini kwa sababu ya kuondoka pale WCB, sababu watu wengi wamekuwa wakimsema vibaya na nini, na kama unavyojua tena muziki unakuwa na mambo mengi, kunakuwa na zile chachu za muziki kwamba watu wanakusema vibaya kwa sababu tu ili uweze kutrend na nini. Kila mtu amekuwa akizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize na bifu ya Diamond, lakini pia mwenyewe Harmonize pia amekuwa akitupa vijembe kwa lebo ya WCB, lakini lebo ya WCB pia imekuwa ikizungumzia kwa design fulani kwa upande wa Harmonize, lakini ndio muziki ambapo unataka kwamba kuwe na amsha fulani hivi kama Juzi tu Harmonize aliweza kuachia nyimbo yake ya Hujanikomoa, lebo ya WCB ikawa imetupa vijembe vingi kwa Harmonize, lakini Harmonize pia akaonekana kutoonyesha unyonge, akaweza kuwajibu. So ni vitu ambavyo kawaida sana kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu mtu alikuwa afahamu kwamba Harmonize labda ameachia nyimbo kupitia kelele ambazo wanakuwa wakipeana zinakuwa zinamfahamisha mtu kwamba kuna kitu gani ambacho kina trend na vitu kama hivyo. So lakini watu wamekuwa wakizungumzia vibaya kwamba labda ni bifu ambazo wanatengeneza ama kuna bifu kati ya Diamond na Harmonize, lakini kwenye muziki ni vitu vya kawaida sana kuona wasanii wakiwa wanatupiana vijembe, bifu na nini. Huwa ndio maana watu wanakaaga tu wanatengenezaga kiki hivi ili watu wazidi kuwafuatilia. So haya maneno ambayo wamekuwa wakitupiana WCB, sometimes unaweza kaona kwamba labda ni issue kubwa, lakini wenyewe wanaweza kukaa na nini wakawa wanaongea ni kitu kidogo, lakini mashabiki wamekuwa wakizungumzia vibaya na nini. So ni vitu ambavyo vinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini watu wamekuwa wakisubiri zaidi ni albamu ya Afro East ya kwake Harmonize kwa hamu sana, na siku ya tarehe 14 of course, na kusisitiza kabisa usikose bando lako uweze kuweka ili uweze kupata ngoma ambazo Harmonize ameweza kuandalia mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport siku zote na kuwapa zawadi ambayo ya albamu ambazo zitakuwa ni nyimbo kadhaa kwenye albamu hiyo. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button yenye alama ya kengele ili uweze kupata update pindi ambapo tutakuwa tumekuwekea.